Nini maana ya mtu aliyekuwa gerezani kwa miezi 8 akituhumiwa kwa kosa kubwa la ugaidi kutoka gerezani kwenda Ikulu kuonana na rais, kuonana na rais ambaye yeye mwenyewe na maafisa wake wa vyombo vya ulinzi wa juu kabisa, mkuu wa jeshi la polisi Sirro, walisema hadharani mbele ya Watanzania na mbele ya dunia kwamba huyu mtu ni gaidi. What is the significance ya hiyo, ya huyu waliyemtangaza gaidi wakamweka ndani miezi 8, wakaleta ushahidi mahakamani, yakatolewa maamuzi ya ambayo yaliibua maswali mengi, tukaambiwa ana kesi ya kujibu, halafu siku anapotakiwa kuanza kujibu wanasema hao waliomtuhumu kwa makosa hayo makubwa wanasema hatutaki kuendelea na hii kesi tena, ila tunaomba aje Ikulu tuongee. Na akaenda Ikulu wakaongea, na baada ya kwenda Ikulu wakaongea, akazungumza na Watanzania na dunia kama alivyozungumza jana. That is what is significant. Sio swala la ni mwamba au sio mwamba, hilo tuwaachie ambao majibu yao ni ndio au hapana. Wenye kutaka majibu ya uelewa zaidi, wenye kutaka majibu mapana zaidi, hawawezi wakauliza maswali yanayotaka ndio au hapana. Sijui kama mnanielewa ndugu zangu.
Tunakuelewa.
Ni kitu gani hasa, ni uzito gani kisiasa wa haya mambo ambayo yametokea katika hizi siku tatu nne tangu Ijumaa hadi jana Jumanne? What is this uzito wa hayo yaliyotokea na maana yake ni nini kwenda mbele? Hiyo ndio nafikiri ni jambo muhimu zaidi kuliko. Kwa hiyo sitawajibu hilo swali lenu. Kwa vyovyote vile mimi sio mtu sahihi wa kuniuliza swali hilo. Ukiniuliza mimi Mbowe ni mwamba au si mwamba, unategemea nijibu nini? Ukimuuliza mwanachama au kiongozi wa Chadema whether mwenyekiti wake wa taifa ni mwamba au si mwamba, unategemea jibu gani? Nimesema hayo tuwaachie wanaotaka majibu rahisi rahisi. Sisi twende tuzungumze mambo magumu, tutafakari masuala magumu zaidi. Iko hivi kwa maoni yangu. Tumeingia katika kipindi very delicate. Hiki kipindi ni kipindi delicate sana, na tusipokielewa kama viongozi na kama wanachama na kama wananchi, tusipoelewa the delicate nature ya kipindi hiki, tutashindwa kujua tunatakiwa tufanye nini. Tutashindwa kuseize the moment. Na tukishindwa kuseize the moment, hizi moments huwa hazijirudii mara nyingi.
If we don't understand what this moment is, halafu tukashindwa kuiseize, tutafanya going forward kuwa ngumu sana. Sasa na maana gani? Kuna mchangiaji mmoja amesema kwamba kwa miaka 6 tulikuwa tunawindwa tuuawe au tufungwe, tufilisiwe, tuangamizwe kama chama. Magufuli alitangaza 2016 kwamba ifikapo mwaka 2020 hataki kuona chama cha upinzani. And you know yote yaliyotokea katika utekelezaji wa hiyo azma yake. Hicho kipindi kilikuwa kipindi kigumu sana. Kilikuwa kipindi ambacho we needed to survive. Kusurvive kama individuals, kwa sababu tulikuwa tunauawa. Kuna watu wameuawa, kuna watu wamejeruhiwa, wameponea chupuchupu, kuna watu wamepotea hatuwajui mpaka sasa hivi waliko, kuna watu wamefungwa, kuna watu wameteswa, kuna watu wamejeruhiwa kwa namna mbalimbali, kimwili, kiuchumi, kinamna nyingi, kisaikolojia. Kilikuwa kipindi kigumu sana. Nafikiri tumekipita hicho. Nasema nafikiri. Dalili zilizopo sasa hivi zinaonyesha kwamba tumepita hicho kipindi cha giza. Giza la umagufuli, la Magufuli mwenyewe na umagufuli. Practices zilizoendana na siasa za Magufuli. Nafikiri tumepita hicho kipindi. Kipindi tulichomo sasa hivi ni kipindi cha, mtanisamehe lugha yangu, ni kipindi cha kukumbatiana, kipindi cha kuambiana tunavyopendana, kipindi cha kuambiana, cha kusameheana, cha kupatana, cha kuzungumza. Kipindi cha mtoto wa Kingai kupeleka posa kwa mtoto wa Kibatala kama alivyosema Baba Askofu Bagonza. Hiki ndio kipindi tulichomo. Ni kipindi very delicate. Sasa mbinu tulizotumia kukabiliana na kipindi cha Magufuli na umagufuli haziwezi zikawa mbinu tutakazotumia kwenye kipindi cha Samia na usamia. Magufuli alikuwa anataka kutuangamiza physically na politically. Samia anatuita Ikulu tuzungumze. Anatuuliza, jamani, niambieni mna shida gani? Amekuja Ulaya kwenye mkutano na wakuu wa nchi za Ulaya na nini, akanitafuta akasema, njoo tuzungumze, njoo tufanye nini? Tuzungumze. Sasa tutaendelea kushikilia misimamo ile iliyokuwa halali katika kipindi cha Magufuli kwenye kipindi hiki. Wakati wa Magufuli ilibidi tujihami kwa sababu alikuwa anataka kutuua. Ilikuwa ukizungumza, sijui ni mara ngapi mlimsikia Magufuli akitaja jina la Tundu Lissu au Freeman Mbowe akilitaja vizuri mara ngapi? This time around ni mara ngapi Magufuli alitufungulia kesi za kila aina, alitufunga. This time around Samia alitoa kauli nzuri nzuri, watu wakawa na matumaini makubwa, nikawaambia yeye, msipige vigelegele sana. Baadaye akafikiria atatumia mbinu za Kimagufuli, lakini amejirekebisha haraka. Amefuta kesi, sio za kwangu peke yangu, amefuta kesi ya mwenyekiti kama ambavyo tulimwambia hatuwezi kuzungumza mwenyekiti wetu akiwa gerezani. Amemfungulia, akamwita, njoo tuzungumze. Unaachaje kwenda? Nyie mliokuwa mnamwambia, tulimwambia. Mimi nilimpigia simu siku mbili baada ya kula kiapo chake. Mheshimiwa Rais, naomba kuzungumza na wewe. Wiki moja baadaye mwenyekiti Mbowe akamwandikia barua, Mheshimiwa Rais, tuna maumivu makubwa sana, tunaomba kuzungumza na wewe. Leo amemwachia mwenyekiti baada ya kumtesa kwa miezi 8. Amesema mwenyekiti aachiwe aje tuzungumze. Na mimi nilizungumza naye Brussels, nikamwambia Mheshimiwa Rais, mwachilie Mheshimiwa Mbowe, ni wewe, wala sio jaji, wala sio hawa maprosecutor, ni wewe. Wewe ukisema aachiwe ataachiwa. Aliniambia anaenda kulifanyia kazi, amelifanyia kazi, amemwachia. Akasema mwambieni aje Ikulu tuzungumze. Unasemaje amekosea kwenda? Manake ni kwamba wanaotuambia asingeenda wanataka tutumie mbinu tulizotumia kukabiliana na Magufuli, mbinu zilizokuwa sahihi kwa hali iliyokuwepo wakati wa Magufuli, tuzitumie sasa hivi wakati Magufuli hayupo na mbinu zake inaelekea na mbinu zake zimeachwa au zinaacha kutumiwa. Tutakuwa na akili kweli kweli kutumia mbinu zilizokuwa sahihi kwa Magufuli kutokana na mazingira ya Magufuli na umagufuli, kutumia mbinu hizo hizo kwa Samia katika mazingira haya ambayo kama navyosema yanaonekana kama ni mazingira mapya. Tutakuwa na akili sawasawa kutumia mbinu hizo hizo? Mimi naamini hatutakuwa na akili sawasawa. Mazingira yanabadilika, lazima tubadili mbinu za mapambano ili kuendana na mazingira yalivyo ya sasa, ili kuendana na mazingira ya sasa yalivyo ya siasa za mazungumzo, na mazungumzo ambayo sisi wenyewe tumekuwa tunayaomba. Tuliyaomba wakati wa Magufuli, akatujibu kwa vipigo na kwa mauaji na kwa vifungo. Tumeyaomba kwa Samia, akatujibu kwa vitisho na vifungo na vipigo kidogo, lakini amegundua umagufuli haumlipi. Amebadilisha mbinu, anatukaribisha tuzungumze. Lazima tubadili mbinu. Kubadili mbinu sio kubadili malengo ya mapambano, ni kubadili namna ya kufikia malengo hayo. Lengo ni kujenga Tanzania ya kidemokrasia. Tanzania ya kidemokrasia inahitaji katiba mpya na mambo yote yanayoendana na katiba mpya. Tanzania mpya inahitaji Haki. Na hakuna haki bila katiba mpya, hakuna haki bila mambo yote yanayoendana na katiba mpya. Na mwenyekiti amekuja baada ya kuzungumza na Samia, tumemsikia wakisema pamoja kwamba tunataka kubadili lugha ya mjadala wa kisiasa. Tuondoke kwenye lugha ile tuliyozoea ya kuimbiwa amani wakati wanaendesha vita, wana mapanga mikononi. Tuzungumze lugha ya haki. Lugha ya haki kwangu mimi ni lugha ya katiba mpya, ni lugha mpya. Sasa mwenyekiti kusema tunabadili narrative, mtu anawezaje akasema mwenyekiti kwa nini hajazungumza katiba mpya? Mwenyekiti amesema ameenda kumweleza rais kuweka ratiba, kuweka roadmap ya namna ya kufikia hiyo nchi ya haki. Roadmap. Tukisha weka ramani, tutaanza kujenga hilo jengo la Tanzania ya haki. Na ramani, hilo jengo msingi wake ni katiba mpya. Sasa mimi sielewi hii lugha kwamba mwenyekiti kwa nini hajasema katiba mpya. Ameenda kuweka ratiba ili tupeleke ajenda ya katiba mpya kwa Samia Suluhu Hassan na chama chake ambao sasa wanasema wanataka tuzungumze. Amekosea wapi? Amekosea wapi? Hajakosea. Hajakosea hata kidogo. Ameweka ratiba. Ni wajibu wetu sasa kutengeneza ajenda ya mkutano na Samia na timu yake. Ni kwa wajibu wetu sasa kwenda sasa na ajenda ya mjadala tutakao kuwa nao na huyu ambaye sasa yuko tayari kujadiliana na sisi. Kwa hiyo nimalizie. Na nimalizie kwa kusema kwamba imeandikwa mahali fulani kwenye maandiko matakatifu nafikiri kwamba oppression makes a wise man mad. Ukandamizaji unamfanya mtu mwenye busara kuwa kichaa. Lakini vile vile sasa haya hayapo kwenye maandiko, yapo kwenye historia. Vile vile ukandamizaji unathibitisha ukuu wa kiongozi. Oppression in a test, it tests and proves the greatness of a leader, of leaders. Ukiona mtu amefanyiwa mambo mabaya kama aliyofanyiwa mwenyekiti Mbowe, ameharibiwa mali zake, amefilisiwa mali zake, ameteswa, amevunjwa mguu, amefunguliwa makesi mengi kuliko mtu mwingine yeyote anayesema sasa Mbowe anafanya nini. Mbowe huyu amefunguliwa kesi nyingi za uongo kuliko sisi wote. Amekaa gerezani mara hii ni miezi 8. Mara iliyopita 2018-19 alikaa gerezani miezi sijui 5. Amekaa magereza baada ya kupatikana hatia ile ya mamilioni.
Ametoka gerezani siku hiyo hiyo ameenda kuonana na rais, ametoka siku mbili baadaye anakuja kuzungumza na taifa, na haonyeshi dalili yoyote ya kuwa mad, haonyeshi dalili yoyote ya kutetereka, haonyeshi dalili yoyote ya kuwa ameumizwa. He can still smile, he can still laugh, he can still love, he can still lead. That is the mark of a great leader. Nawashukuruni sana.
Kitu ambacho natamani ufafanuzi kwa Mheshimiwa Lissu ni kwamba kuna kila kikao ambacho kimekuwa kinasambaa kwenye mitandao ya kijamii ambacho Mheshimiwa Rais inaonekana atakuja kukihutubia. Natambua chama pia bado hakijatoa maamuzi, lakini natamani kujua maoni yake binafsi na sio maoni kama ya chama, maoni yake binafsi juu ya hicho kikao cha tarehe 30 na 31. Yeye binafsi anaona vipi? Na sitaki kusema chama kinaona vipi, ili mwisho wa siku tupate pia uelewa zaidi. Je, tutakuwa kwenye huo utaratibu kwa sababu unaonekana kwamba rais atakuja kufungua, au ndio mwanzo mzuri wa kuanza kufanya mijadala wa juu namna bora ya hicho ambacho mwenyekiti kakitengeneza siku ametoka gerezani? Asante sana.
Asante sana kaka David kwa mchango wako huo mzuri sana na maoni yako mazuri sana. Mheshimiwa Tundu Lissu, kuna swali limeulizwa, tafadhali kama uko kwenye position ya kujibu, tafadhali karibu. Nami nimelisikia.
Nafikiri kuhusiana na hilo swali la kikao gani sijui anakisema, tutafanya maamuzi. Tulikuwa tumeweka msimamo kabla ya siku ya Ijumaa iliyopita na siku za nyuma, tuliweka msimamo kwamba sisi hatuwezi kushiriki kwenye hivi vikao vya kawaida vya kisiasa wakati hali ya kisiasa sio ya kawaida, wakati mwenyekiti wetu yuko ndani kwa kesi ya uongo. Tulisema hivyo wazi, dunia ilitusikia. Mwenyekiti wetu ameachiliwa huru. Je, msimamo wetu utabaki ule ule? Ndio maana nilizungumza habari ya kwamba a political party operates, a true political party. We must base our tactics on the realities on the ground. Mbinu ya kususia vikao tuliyoitumia kabla ya Ijumaa iliyopita tutaitumia sasa hivi wakati viongozi wetu wameachiliwa, kesi zimefutwa, rais anasema tuzungumze. Tukiendelea na msimamo ule ule wa kuhususia, tutaelewekaje na wanachama wetu na wasiokuwa wanachama wetu na marafiki zetu wa ndani na wa nje? Dunia Watanzania watatuelewaje? Afrika itatuelewaje? Dunia itatuelewaje? Haya yote ni masuala ambayo lazima chama kiangalie na tutaangalia, and then we'll make decisions accordingly. Sawa sawa.
Sawa sawa, lakini kujazia swali hapo hapo Mheshimiwa Tundu Lissu, ni kweli Mheshimiwa Mbowe na wenzake kesi yao wamefutwa, lakini bado kuna watu wengine wafungwa wengi wa kisiasa bado wako ndani.
mpaka muda huu. Je, hilo tulifikirieje na wewe unalionaje? Je, tunaenda kwenye meza ya maridhiano wakati bado watu wengine wako ndani au tunataka waachiwe kwanza wafungwa wote wa kisiasa ndio tuende kwenye meza ya maridhiano?
Mimi naamini without prejudging maamuzi ya vikao vya chama, naamini na hao waliobaki wataachiliwa kwa sababu kuna hiyo willingness. Ndio maana nimezungumza habari ya kuna dalili kwamba mambo yamebadilika. Sasa we must decide kutumia hiyo opportunity kufanikisha na hao wengine walioachiliwa, au tuendelee kuweka msimamo wa kwamba hatutaki chochote mpaka wote watoke. Mimi naamini watatoka. Kama Mbowe ametoka, na wengine watatoka. Mbowe si alikuwa anakabiliwa na ugaidi na ameenda kuonana na rais aliyesema Mbowe ni gaidi, na hao wengine watatoka. Kwa the point is this: unataka kuendelea kutumia mbinu za jana kwa hali tofauti ya leo au la? Ni hiyo tu. Are you politically wise enough kuchange tactics kwa sababu ya changed circumstances, au uko tayari kuendelea kushikilia msimamo wa jana hata kama hali imebadilika?
Okay.
Ni hiyo.
Asante sana Mheshimiwa Tundu Lissu kwa ufafanuzi wako huo mzuri. Nimekuona kaka